Ningetamani kuongea na wewe kama dakika 2 hivi.
Nakusikiliza.
Juzi nilikuona ukipita kwa hii njia nikatamani kukuongelesha, lakini sasa sikupata muda kwa zilikuwa umechelewa, lakini naona leo ni muda sahihi wa kuongea na wewe. Tokea juzi nikuone, moyo wangu unajipa kwa kwako,
Unamaanisha nini?
yaani namaanisha kusema kweli mimi nakupenda,
Unanipenda ama unanitamani?
si tu kwa nakutamani, nakupenda.
Kwa muonekano wangu kabisa hivi unaniona kwamba mimi ni mwanafunzi. Mtu mwenye upendo wa kweli huwa anataka kilicho bora kwa anayempenda, lakini sio kama matamanio yako kwangu. Ingekuwa kweli una upendo wa dhati, ungeniacha nikasoma, nikamaliza, nikawa na mimi nina shughuli zangu, basi ndio ukanifuata. Huo ndio upendo wa kweli. Lakini sidhani kama unanipenda kama unavyodai.
Nikuulize swali,
Niulize.
kwani wanaosoma huwa hawapendwi?
Hata kama, lakini kila kitu kina muda wake. Isitoshe, mimi sipo tayari kwa uhusiano wa kimapenzi na wewe.
Japo mimi niko tayari na naweza kafanya kila kitu ili kupata,
Mimi sipo tayari kwa mahusiano ya kimapenzi kwa sasa.
lakini mimi nahitaji tu nipate nafasi kwa saa hii.
Kama nilivyotangulia kukwambia, sipo tayari kwa mahusiano ya kimapenzi.
Dada, nakuomba mara moja. Dada, kwa madhumuni ya kukuita hapa, kwa kuna mazungumzo tu kidogo niongee nao.
Abe kaka. Nakusikiliza kaka.
Juzi kuamkia jana nilikuona uko bondeni na mkaka fulani. Je, unaweza kuniambia huyo mkaka alikuwa nani?
Ni kaka tu wa mtaani.
Kaka tu wa mtaani.
Ndiyo.
Kwa vile nilivyoona, hebu naomba uniambie ukweli.
Ukweli ndio huo kaka. Yule kaka ananitaka lakini mimi simtaki.
Mbona hukuniambia hili mapema?
Samahani kwa hilo.
Okay, sawa. Unajua ni kiasi gani mimi ninavyohangaika kwa ajili yako?
Bado nakumbuka.
Angalia tu maisha hapa nyumbani, vile tunavyopelekana hapa nyumbani, mara tupate mara tukose.
Naelewa hali hapa nyumbani kaka.
Ninakuomba kuanzia leo, sitaki kukuona na ule mkaka tena.
Ondoa shaka kaka. Kwa hilo nakuahidi.
Sawa, unaweza kwenda.
Mambo.
Poa.
Natokea juzi nikuone, bado akili yangu inakwaza. Sijui kama ulibadili mawazo.
Uamuzi wangu uko pale pale, ila kwa sasa kaka amenituma na haraka. Sijui kama utanisubiri.
Sawa, nakungoja hapa hapa. Nikupatie kama dakika ngapi hivi?
Nipe kama dakika 10 hivi.
Okay, sawa, fanya hivyo basi. Nakungoja wewe hapa.
Sawa.
Yule dem lazima niende naye. Leo lazima kieleweke kwa sababu najua huku kwenye ameenda. Ameenda jifikiria. Amegundua mimi ni mwenye thamani juu yake. Na lazima leo nimng'oe, lazima leo niende naye. Chochote kiwe, chochote kifanyike, mimi lazima niende naye, lazima nimng'oe. Ningesema tu dakika 5 kwa sababu umesema dakika 10 na zimekuwa nyingi sana.
Na venye mimi naona nimekawia.
Mimi naona hujakawia. Umechukua tu dakika 5.
Oh, ni huyu.
Ndio huyo kaka.
Mbona mapanga tena?
Bro, una bahati huja kweli. Unamhitaji?
Hata nilikuwa namuulizia njia kwenda nunua barafu kule. Kwa sababu si unajua jua ni kali hili.
Wanaume sote hisia ni sawa. Usimfanye mimi sina hisia sawa. Ninaelewa vizuri sana wewe unatembea na dadangu.
Sijatembea naye, si ungeniona tu tunatembea tunaenda kama huko ama wapi.
Wewe, ni mwanafunzi? Niambia ukweli, wamhitaji wewe?
Mimi hata simtambui.
Bro, si mara yangu ya kwanza kukuona na dadangu. Huyu mimi ni dadangu. Sawa? Na sitaki kuona naye tena kuanzia leo, sawa? Pale popote utakapomwona wewe unachimba, sawa? Nasikia haya.
Nasikia bro.
Sitaki kukuona hata akishika njia yoyote, wewe jipinde. Jikatae mwanangu, nasikia?
Nikusikia mwanangu.
Oya, toka. Sepa.